Manchester, hatimaye Cristiano Ronaldo ameonekana kuanza mazoezi rasmi akiwa pale Manchester, pamoja kwamba kulikuwa kuna tetesi anaondoka anaondoka, watu wa Man U kidogo mkaa, sijui kama na wewe ni wa Man U.
Ah, sipendi kabisa. Aone kina Mpoki yani.
Uipende kina Mpoki. Yeah. Haya basi, lakini je, ni kweli bado Man U wanamhitaji CR7 kuendelea kuwepo pale, pamoja kwamba ameshafikisha umri wa miaka 37, umri wa mtu mzima huu?
Cristiano Ronaldo ni kitu nyingine tofauti.
Ni mtu.
Ni mtu na nusu. Akiwa na umri wa miaka 37, msimu ambao umemalizika hivi karibuni, bado yeye ndio alikuwa mfungaji bora wa Manchester United. Bado yeye ndio alikuwa mchezaji bora wa Manchester United akiwa na umri wa miaka 37. Wakati mle ndani kuna vijana wadogo wadogo tu, wako kina Mason Greenwood, wako kina Jadon Sancho, wako kina Marcus Rashford na wachezaji wengine wengi. Kwa hiyo tunao wachezaji wengi wenye umri mkubwa ambao bado wanahitajika. Ni wapiganaji wa hali ya juu sana. Alifunga mabao 24, aliyemfuatia kwenye season alikuwa na magoli 10.
Yeye 24.
Hao vijana wadogo wadogo, yes, mtu mzima ameweka kambani mabao 24, anayemfuatia ana magoli 10. Waliobakiwa na 7, wana 6, wana 5. Kwa hiyo bado vijana wana kazi kubwa.
Ana energy bado ya kutosha.
Yes, na hapa nyumbani Tanzania kuna muda imekuwa watu wengi sana wananyoshewa kidole kwamba hao wachezaji wakubwa umezeeka, umezeeka.
Umezeeka.
Mbona hatuoni vijana wanaofanya vitu vya wazee? Hauna mpya. So bado Manchester United inamhitaji Cristiano Ronaldo, namba hazidanganyi.
Okay.
Yuko kwenye kiwango kizuri na leo hii amerejea mazoezini, lakini kuna scenario zilikuwa zinaonekana, picha ambazo Ronaldo wakati anaelekea kwenye uwanja wa mazoezi wa Manchester United. United wana kocha mpya, Ten Hag yuko pale.
Okay.
Lakini moja kati ya watu ambao waliplay part kubwa sana kumleta Ronaldo Manchester ni Sir Alex Ferguson.
Kurudi alivyorudi.
Hajaonekana muda mrefu. Leo na yeye kaonekana. Naye anakwenda kwenye uwanja wa mazoezi. Lakini Ronaldo hajaenda peke yake. Ameonekana yuko na wakala wake kwenye gari.
Okay.
So wanaenda kudiscuss kufanya extension ya mkataba mpya kwa sababu bado ana mkataba wa mwaka mmoja, au wanaenda kuzungumza kwamba bwana mkubwa anataka kuondoka ndani ya Manchester United.
Kuna lolote chochote linaendelea hapo.
Ingawa sitaki kuamini kama Ronaldo anaweza akaondoka, na hasa Sir Alex Ferguson akiwepo. Nadhani moja kati ya watu ambao wanaheshimu sana ni pamoja na huyu mzee.
Okay. Babu.
Babu ana influence kubwa sana kwa Ronaldo kuendelea kubakia United na hata huu ujio wake wa mara ya pili.
Okay, msimu unaokuja Man U unawaonaje?
Yaani kama sio nafasi ya sita, ya tano, wanaweza wakabahatisha kwenda kwenye nafasi ya nne na kupata nafasi ya kucheza Champions League. Na hii ni kwa kutazama ubora wa kwao na usajili ambao wameufanya mpaka sasa, lakini kutazama usajili ambao umefanywa na washindani wake wakubwa kwenye Premier League. Bado Manchester City ni superior kwa usajili na kikosi alichokuwa nacho. Bado Liverpool ni giant ambao wana nafasi kubwa kuliko Manchester United.
Okay.
Bado Chelsea na Arsenal wanaonekana kutengeneza timu zao vizuri zaidi kuliko Manchester United, ingawa mchezo wa mpira wa miguu wakati mwingine hautabiriki, umekuwa na kitabia wakati mwingine wa kutupa matokeo tusiokuwa tunayatarajia.
Tofauti, yes.
Lakini on paper bado sioni kitu kipya kwa Manchester United sana. Kama wanaweza kuimprove, wanaweza kusogea kwenye nafasi ya 4, lakini wanaweza wakawa ya 5, ya 6, bado siwaoni kama watu wana quality.
Shida yao ni nini haswa?
Kuna shida kubwa mbili. Moja iko ndani ya uwanja kwenye ubora wa wachezaji waliokuwa nao, lakini ya pili ambayo imewafanya waende muda mrefu sana iko kwenye technical bench, aina ya walimu ambao wamekuwa nao.
Okay.
Kuna muda wamewahi kuwa na walimu bora, kina Jose Mourinho wamepita hapo, kina Van Gaal wamepita hapo, ni walimu wenye heshima kubwa sana kwenye soka barani Ulaya, but that time hawakuwahi kuwa na quality ya wachezaji ambayo possibly walikuwa nayo hata kipindi cha Ole Gunnar Solskjaer. Lakini tangu kuondoka kwa Sir Alex Ferguson ni Jose Mourinho pekee ndiye kocha ambaye unaweza kusema alifanikiwa zaidi kuliko kocha mwingine yoyote kwa maana ya kuwapa makombe. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ya Manchester United. Kwa hiyo kuna muda ni kocha na kuna muda ni wachezaji ndani ya uwanja.
Okay. Baada ya kuondoka Sir Alex Ferguson, amebaki kuwa nani pale Man U?
Mzee amekwenda kwenye retirement. Unajua kuna zile retirement kivuli. Mtu bado anaendelea kubakia mgongoni, kuna operation ambazo anazifanya ambazo sisi huku hatuzioni. Kwa mfano hata hii leo si amestaafu miaka 8 sijui 9 iliyopita. Mazoezini anaenda kufanya kitu gani?
Ndio hicho ninachojiuliza.
Kwa nini alihusika kwenye dili ya Ronaldo? So hakuna kitu ambacho unaweza ukasema anafanya shughuli hii. Lakini yuko ndani ya Manchester United kabisa.
Lakini yuko behind the scene mle mle Man U.
Yuko pale, mzee hawezi kutoka yule.
Jioni ya leo.